Eh? Haya basi, nataka kuanzia sasa hivi huo udongo wako huo ondosha, weka pale, na kesho unakuja na kijiko, vitu vyote hivi unaondosha hivi. Nikija kesho nisikute mchanga hapa barabarani, wala haya majiti yenu hayo mlioweka yote nisiyakute, sawa? Tumefahamiana? Maanake nimepewa namba ya muhusika, sijui nani, sijui nampigia simu hapokei simu. Kwa hiyo wewe utapeleka salamu, wewe si unamjua mwenyewe? Mpe basi, kama humjui wewe anza kuondosha hivi. Kesho nikija hapa nakuja na kijiko na nasomba kila kitu hapa. Nachukua, najua mwenyewe nitaka kupeleka, sawa? Tumeambizana hivyo, sawa eh? Kuambizana ni wajibu. Tumekuta wameweka vifaa vya ujenzi kama tunavyoona, wanaponda na kuponda zege, wanaponda saruji juu ya barabara. Kwa hiyo kitendo kama hichi ni cha uchafuzi wa barabara na hatujakiridhia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi waache tabia kama hii, na huyu hapa mjenzi huyu inabidi tumchukulie hatua, kwa sababu hichi kitendo alichofanya si cha kiungwana. Barabara hii ni mpya, tangu imejengwa ina miaka tuseme labda 5, lakini ndio kama tunavyoona hivi tumemkuta yeye, manake hata hakujali, manake kaweka hapa matiro yake, barabara yote kaichafua. Tunamuona anaendelea kufanya hii kazi. Jeshi isafishe kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo pia natoa wito kwa wananchi wawe wanapenda kuzitunza barabara, kwa sababu hizi barabara zinajengwa kwa fedha za wananchi wote. Sasa tunavyoharibu barabara kama hivi, maanake tunaipunguzia yale maisha yake ya kuishi baada ya kuwekwa miaka 10 kama ilivyokusudiwa. Inawezekana miaka 5 tu barabara hii tukaja tukaikuta hapa mbovu imeharibika. Kwa hiyo makosa tunakuwa tunasababisha wenyewe wananchi saa nyingine. Kwa hiyo kama kosa kama hili, na wananchi wengine tunawakataza wasio wanaweka vifaa vya ujenzi karibu na barabara. Mtu anaweza akashusha, lakini baadaye aondoshe, sio aweke hapa ndio afanye kazi hapa hapa, inakuwa anaharibu mazingira ya barabara zetu. Asante.